Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, bwana, leo ni ile siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye dambo la kimichezo, na leo hii nimefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka maeneo ya Tandika, mtaa wa Nasa, mtaa wa Branding. Hili ndio eneo pekee ambalo kama unahitaji bags OG bags brand kubwa ndio hapa zinapatikana. Hapa kuna wanangu wajasiriamali, wanangu ambao wanapambania ndoto zao. Hapa hakuna mkono mrefu, ila ni kazi kwa jasho. Nimefika maeneo haya kuja kuzungumza michezo peke yake, na kudhibitisha hilo ni unaona hapa wote hawa ni wanamichezo kindakindaki ambao watakwenda kufunua na kufunika yale yote ambayo unataka kuyasikia. Wewe uliniagiza nije niulize kuhusiana na swala la Fiston Kalala Mayele Pele wa Yanga zama zile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hapa wapo wataalamu wa mambo watakwenda kufukua makaburi yote na kueleza kinaga ubaga nini kinachopelekea Mayele leo aseme hivi. Je, ni ile swala lake la kushindwa kutamba Pyramids? Hayo ni mengine, lakini pia umeniagiza nije niulize swala la klabu ya Simba ambao tayari uwanja wao nyumbani ni jiji la Mwanza, CCM Kirumba pale kwenye Sato na Sangara. Leo tunakwenda kujua nini kilichofanya klabu ya Simba ukimbie uwanja wa Chamazi, nini ambacho wanakiogopa Chamazi, nini ambacho wanakihofia hasa kuelekea mashindano haya ya NBC Premier League. Lakini ukiacha hapo, tutagusa kidogo namna ambavyo timu hizi mbili kubwa Simba na Yanga wanaelekea kwenye Champions League ya Afrika hatua makundi, wote wawili wakiwa wamebakisha michezo miwili tu kukata tiketi kuelekea robo finali. Je, mambo yaliyomo yamo ama hayamo? Hasa hasa hapo tutaangalia namna ambavyo wababa hawa wawili wamefanya usajili dirisha dogo, hasa maeneo ya ushambulizi ambao tumeona wameingia kina Joseph Gwede, Joe Magoli, lakini pia mnyama Simba akiingiza Pao Mari Jobe, lakini pia Freddy Michael wanamuita Cobra wenyewe, lakini pia Babasari yupo pale kwenye midfield. Haya ni maeneo ambayo tutakwenda kuangalia usajili huu una tija kwa Yanga na Simba kuelekea hatua yao ya makundi kwenda hatua ya robo finali ambayo ni ndoto kubwa ya Watanzania. Hayo yote yatazungumzwa na wajuba unaoona hapa. Hapa nilipo nipo jikoni kabisa kwa bidhaa bora kabisa za mitumba, nikiwa na maana ukiwa unataka mabegi ya shule ya mwanao, lakini pia unataka mikoba ya maana ya baba kubeba laptop, lakini pia kama wewe ni mtu wa fashion ya sasa, vijana wa kileo ambao mnasafiri na ndege na ndege, mnatakiwa mpate mazagazaga kama haya ambayo mimi tayari nimeshachukua na mzigo naondoka nao. Cha kumwambia mama Chanja nyumbani na kuja na zawadi kubwa sana leo kutoka maeneo haya ya NASA. Kwa majina kamili kuchukua mshahara niite Isike Freddy the Eli Capitano. Mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa chafu na kupa iliyomea kabisa. Niko na mwanangu Hansi ambaye niko naye hapa, hajafurahi nitamfurahisha baadaye, lakini pia niko na mwanangu wa nguvu Rafael, cameraman bora genius kabisa, na hii ni chapa kubwa Lokoma TV. Awali ya yote na wasalimia kwa jina la michezo kwanza, wana mambo poa. Hiyo ndo sauti ya kwanza ya kufungua tamasha hili kubwa kabisa la mazungumzo. Kizuri ni hapa tunajua taratibu zinazosimamia TCRA, haturuhusi kuongea lugha ya kashfa, kukashfu mamlaka ya nchi, kumdhuru mwingine kwa maneno. Hapa hatutasikia hayo. Hapa ni michezo. Funga fungua semi naanzia upande wanaoongoza ligi. Kwa sasa Yanga wako kileleni, kuna ubaridi sana wanatuambia. Wao ndio klabu ambayo ina magoli mengi ya kufunga, lakini wao ndio klabu ambayo pia ina mshambuliaji ambaye anaongoza kwa magoli, si mwingine Steven Aziz Ki. Wengine wako wapi? Ally Kamwe, mambo vipi mzee wangu?
Poa poa, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Bwana mtazamaji, nataka kukwambia chuma kabisa kinaitwa Ally Kamwe. Huyu ni Ally Kamwe wa Tandika. Kaenda kwenye chuma pale gari kuchukua miwani kuvaa ili aweze kutema cheche. Bwana wewe ndio unakata utepe wa mazungumzo. Msimu uliopita wakati kama huu Yanga alikuwa anaongoza hivi hivi. Kama hivi hivi mlikuwa mnaongoza. Lakini msimu huu goli zimeongezeka. Msimu uliopita mlikuwa mna goli 28 tu. This time mmefikisha magoli 30. Yanga ana tofauti ya pointi 8 tunaambiwa na anayemfuatia klabu ya Simba. Nataka uniambie kipi kimekuwa cha kipekee sana kwa msimu kwa klabu ya Yanga mpaka sasa duru la kwanza la kwenda kutamatika, mpo kileleni. Nini ambacho kimewafanya Yanga mwendelee kubakia juu? Karibu sana, karibu mno. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Mbwana Ali Kitenge. Jina la utani hapa ndo naitwa Ally Kamwe Watandika.
Naam, Ally Kamwe Tandika.
Naam.
Kwa nini kwanza kwa nini ulikuta Ally Kamwe kwanza? Yaani kwa nini hakukuta Shimuibu wala Ahmed Ally?
Ahmed Ally hapana. Kwa sababu Ali tuna mechi vitu vingi. Na mechi timu, muonekano.
Okay. Okay.
Yaani hata kala yenyewe ukiangalia ni Ali Shabani.
Ali Shabani Kamwe.
Sasa unajua hata kimuonekano nadhani hata kama wewe utakuja hapa watu wamekwambia kabisa bwana Kamwe iko nyuma hapo.
Nimeambiwa Ally Kamwe kapumzika hapo. Kwa hiyo na Ally Kamwe nimekuona mzee wangu.
Lazima.
Sasa tuenzetu kwenye hoja ya msingi, wakulungu wanasubiri wakusikie. Nini ambacho Yanga mmekuwa nacho cha pekee sana? Msimu wa pili mfululizo mnaongoza ligi duru la kwanza tu, umeelewa? Nataka kuniambia kwa msimu huu nini kimekuwa cha zaidi kizuri kwa klabu yako unaipenda Yanga?
Ni performance.
Performance ya hali ya juu. Na kwa sababu gani? Hiyo hata msimu uliopita kulikuwa na performance ya hali ya juu, hii ya mwaka huu hii haijawahi kutokea. Na niwahakikishie tu, sio mwaka huu, huo mwaka mwakani. Yaani mechi 15 tu na goli 100.
Msimu ujao ushauona
Yaani mechi 15 tu goli 100.
goli 100. Ligi hii au mtakuwa mnacheza ligi ya pekee yenu?
Hii yani hii mtani skala 5. Inakuja na kula 8 10, kitu cha kawaida tu.
Mechi ijayo Simba na kula 8 msimu ujao.
Yaani ni performance shekhe. Kuna huyu
Nani mshe?
Pacome Profesa, una Aziz Ki shekhe, una Maxi Mpia Nzengeli. Yaani kwanza hao watu kwanza kuna yao yao, kuna huyu kiungo wa mpira kwa sasa hivi Afrika mzima ni Khalid Aucho Stars. Sawa? Hao watu kukutana nao kwanza ombea waamke vibaya siku kazini. Wakiamka vizuri umeumia.
Okay. Kwa hiyo msimu ujao mnampiga mtani goli 8, 10, msimu ujao mnaenda vizuri, si ndio?
Aje kama alipokuja msimu huu.
Aha, kama alikuja msimu huu, si ndio?
Aje vibaya hivyo hivyo.
Hivyo vibaya, si ndio?
Sasa yule hana adabu. Adabu hana. Performance ya Yanga ya msimu huu nadhani wewe mwenyewe unaona msimu uliopita ilikuwa tunashinda 1, 2, 3, sawa. Safari hii mtu kala 5 wa kwanza kula JKT nani Polisi Tanzania ikaonekana kaonewa. Mechi watu wamenunua. Mechi wamenunua.
JKT Tanzania.
Akaja KMC. Bana wale bana laini sana. Sasa huyu aliyosema laini huyo kaja naye kakutana nacho. Wale walinunua, yeye kafanyaje kauza. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao performance yao ni ya juu. Kwa mfano leo hii tunazungumzia tu kwamba hata wachezaji ambao wanaanza first 11 afu wao ambao wako kwenye benchi. Sawa. Kwa hiyo unaocheza pale ni ugali moto ulokaa nje mboga moto. Ya, kwa hiyo sasa tuseme tu kwamba kwa kawaida timu ili ifanye vizuri sio hao mambo yao wanayosema ya hivi. Ni kwanza performance ya mchezaji mmoja mmoja. Sisi hii inafahamika hata wao wenyewe unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Sawa? Hata wao wanaona. Unajua wakikaa sehemu za watu wengi wanaamua tu kujizima data. Oh, Yanga bwana hamna lolote. Sija hamna nini. Ila wakikaa wenyewe. Shekhi. Wale mabwana wana timu sasa.
Simba wenyewe kama pekee wanakiri
Wanasema shafumania soma la moja soma la mbili.
kwamba wanakiri mziki wa Yanga ni mkubwa.
Wanakili mziki.
Na wewe sasa ukaamka kwenye ndoto yako ya usiku kwamba unaulizwa ndugu zenu wana shida gani, utawaambia nini malaika? Anakuuliza usiku Simba wana shida gani? Wewe utawaambia kitu gani? Matatizo makubwa ni nini?
Siwezi kuambia shida kwa sababu naomba wewe na shida ni wapasue pasue hivyo hivyo kila mwaka.
Wewe unataka nyumba iungue tu.
Ni lazima tu. Yaani hata kama shida mimi naijua sababu mi pia ukiachana na ushabiki niliokuwa nao, mimi pia kuchambua mpira naweza.
Hutaki heri.
Kwa sababu naweza nikamwambia matatizo yao wakati mechi inayofuata wakatoa sare au wakafungwa 3. Sasa tutaki 3, nataka 5 na kuendelea. Yaani kuwapasua tu.
Wewe uko tayari kuwasaidia kwa namna yoyote bwana Simba mna shida muombi tani.
Nishakwambia hapa siwezi kuwasaidia kwa sababu sawa, nataka walegelege hivyo hivyo kila wakikutana. Afu hii msimu tulikuwa tunachukua back to back mpaka 2035.
Nyinyi tu.
Sisi alafu huko tunasema bana sasa hivi ngoja tuache kwanza, tunaombea Azam naye poa hapo kidogo.
Kwa hiyo baada ya nyinyi wanaenda Azam, sio watu, sio Simba.
Azam nao hata miaka miwili afu tunaingia wenyewe.
Bwana mtazamaji wangu, tayari umesikia Igwe hapo ishapigwa ya kwanza. ALLY Kamwe Tandika anasema kwamba klabu yake anaipenda ya Yanga anataka ichukue ubingwa mpaka 2030 huko, back back bandika bandua hakuna kupoa. Lakini pia anasema hayuko tayari kuzungumza mapungufu yoyote ya Simba kwa sababu wanasema usimwamshe aliyelala usije ukalala wewe. Hawako tayari kumshtua mtani, akishtuka kinandonyo atasumbua sana, alafu itakuwa mambo mengine. Kuna kitu kinazungumzwa hapa kati, tano zimekimbia, zimeenda wapi? Magoli yale mlikuwa mnapiga watu mwanzo, sasa hivi yote yamepungua. Sasa hivi mnachoma sana ubani mzee wangu, mnaomba sana Mungu sana ili angalau jioni watu wale. Shida ya Yanga sasa kufunga yale magoli yenu mengi imeenda wapi?
Nadhani kwamba wewe mwenyewe nadhani sasa hivi unaona kwamba baadhi ya wachezaji ambao wako first 11 walikuwa mashindano ya AFCON huko, si ndio? Na wamerudi. Sasa hivi unajua, labda tu nikuambie mechi inayofuata tunacheza na KMC ni hapa Dar es Salaam, si ndio?
Morogoro inapigwa.
Morogoro itakuwa Morogoro.
Morogoro kachagua KMC kachagua uwanja wa Morogoro.
KMC kachagua kule. Aha, huyo kabadilisha kitanda. Sikiliza nikwambie. Swala la tano, yule alikuwa na goli 10 zetu. 5 tayari, bado 5. Kwa hiyo hata kama amehamisha uwanja atapeleka wapi?
Tunaomba Morogoro kakosea, atakuwa apeleke Bunju. Kwenye ule uwanja wa mazoezi wa Simba. Apeleke pale pale.
Ndio mkabonde pale.
Tunambonda pale pale, afu tunaweka bango pale pale. Sisi tukikubonda tunaweka bango. Lakini lazima tukutangaze.
Kwa hiyo KMC amechagua huko Morogoro kaenda mbali.
Wewe ukajisumbua tatajichosha yeye.
Angeenda Bunju tu.
Bunju hapo.
Alafu mngeenda kupiga pale pale.
Pale pale afu sasa wale, na hii sio wale tu, hadi watani. Safari ya aini kikosi ya kipangwi. Nausha jezi juu, atakayedaka na Shomari Kibwana sidhani kama atapata jezi. Atakayedaka ni huyo huyo anaocheza ndani na hawatoki mtu.
Kumbe kile kikosi sio kama Master Gamondi anapanga, anarusha jezi angani tu.
Gamondi hapangi kikosi. Anarusha jezi. Kwa hiyo atakayedaka shekhe ndo huyo anaocheza na hatoki mtu.
Kwa juzi.
Hiyo ndo nakupa siri. Yaani hakuna mtu anayejua hiyo siri.
Kwa hiyo okay. Kwa sasa Simba amejua leo kumbe kikosi chenu kipango.
Ndo anajua leo, ila kuna siri zingine za kwao mimi siwezi kuzisema kwa sababu watakuja tutashindwa kuwafunga magoli mengi.
Bwana yeye. Bwana, naambiwa hapa kwamba Master Gamondi wala hangaiki kusema nani akae na makaratasi na majalada akae, unaona bwana. Kwa hiyo kizuri ni kwamba ambacho ananiambia ni lazima mjue watu wa Simba pale Master Gamondi anarusha jezi juu tu kama maua kwenye sherehe tu, anayedaka ndo ndoa inamfikia. Kwa hiyo Shomari Kibwana kwa kimo kile, si ndio?
Sheikh namhurumia sana.
Maana yake kimo chake kinamgharimu hata daka jezi.
Namhurumia Sheikh. Yaani namhurumia. Sema amna hapo Master Gamondi angalia hata kwenye substitution. Haya au anaingia siku moja moja. Maana mwenyewe alikwambia kwamba kazini kwake kuna kazi.
Na kweli yao yao kazi kubwa.
Sheikh yao anaweza kucheza hata Real Madrid nchini Hispania. Anaweza kucheza. Kwa sababu gani? Unajua aina mafubeki wanaocheza wale ni tofauti tu kwamba huyu anacheza kulia, yule Roberto Carlos yule raia wa Brazil anacheza kushoto. Lakini ukiangalia
Mule mule.
mule mule au
Yao yao anaweza kucheza Madrid. Kaka unatenda dhambi mbona?
Zambia nini?
Yaani yao yao anazima Madrid.
Anazima fresh tu. Yaani anazima bila shaka. Hivi nikwambie kitu kimoja. Labda nikuulize wewe.
Niulize mimi.
Wewe kwa sasa hivi fullback gani unaweza kumuona kwa kipindi hichi? Sawa. Anaweza kufika mbali.
Wapi sasa unazungumza?
Tuzungumzie hapa Tanzania.
Hapa home. Kwenye NBC Premier League bila shaka yao yao yuko mbele.
Yao.
Ana takwimu nzuri, ana assist nyingi, ni mchezaji ambaye amechangia mambo mengi kwenye klabu ya Yanga. Hiyo haina hata maswali. Haihitaji kuleta hata maswali. Lakini kwa kusema Madrid umeenda mbali.
Na
Ikiwa Ivory Coast kwao tu hajaitwa.
hata Ivory Coast hao walienda kwenye best loser kwa sababu walikosa huduma wa wachezaji yao fullback ya kulia na Zuzwa.
Pacome. Ndio alikosekana kwenye timu ya Ivory Coast.
Sasa hiyo ndo nakwambia. Kwa sababu gani? Yule bwana yaani palibaki padogo tu finali wale watu waone. Ile tayari majina yao wengine yalikuwa yameshapita. Ule sio kama labda ndoto cup unakuja unasema bwana leo twende ukacheze, huyo akacheze. Ile tayari kule majina yamepita.
Okay.
La si hivyo wale kama ungekuwa ndo kule wameanza, alikuwa swala la muda.
Bwana tayari unamsikia ALLY Kamwe wa maeneo haya. ALLY Kamwe Shabani. Ni naye mwamba kabisa, shabiki wa klabu ya Yanga, na hapa amekula jezi ya Brazil akiwa anamaanisha yeye ni shabiki pia wa timu ya taifa ya Brazil, si ndio?
Hey, Brazil. Brazil napenda sana, napenda sana.
Mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la dunia mara 5. Nchi ambayo ukizungumza mpira duniani basi unaizungumza ardhi ya Brazil, nchi ya mfalme Pele.
Kwanza lingine. Mimi sina jezi ambayo inatumia jezi nyekundu. Ndio maana Brazil, Man City, Yanga.
Hauna rangi nyekundu. No. Sasa kwa nini sio Dortmund?
Dortmund hapana.
Wewe ni Manchester City, Yanga na Brazil.
Unaposema Yanga sio Yanga, ni Young Africans.
Okay, Kiingereza kabisa.
Yaani ndio unavyoandika.
Sasa huku tunaona imeandikwa Yanga, huko tunaisoma Yanga.
Yanga kutokana huko wengi sana ndo vile tena.
Tunaungaunga.
Wale asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi, si unajua?
Sawa sawa. Ndio maana tunaita Yanga kumbe. Bwana tayari mwanangu amezungumza mwamba kabisa ALLY Kamwe watandika, na bila shaka nitamrejelea nitakapofungua mazungumzo marefu kuhusiana na lile ambalo lipo kubwa kwenye jamii.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.